Akizungumza na wanahabari kule mjini Kilifi, gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Jeffah Kingi amesema kuwa hatua hiyo inajiri baada ya maafisa sita wa kaunti hiyo kupatikana na virusi vya Corona.
Kuna afisazi sita wa serikali ya kaunti ya Kilifi, mbali na wale wafanyikazi wa idara ya afya 24 ambao wamepatikana na virusi hivi. Singependa kuwataja majina ama kuambia ni wapi ama ni wapi, lakini nataka niwahakikishie kwamba tuna visa sita vya afisazi wafanyikazi wa serikali ya kaunti ya Kilifi ambao wamepata virusi hivi, na ndiposa we are trying to scale down on government operations. Tunafanya hivyo kwa sababu tunataka kulinda wafanyikazi, pili kulinda umma, wale ambao wanakuja kutafuta huduma mbalimbali katika serikali yetu.
Kingi anasema kuwa idadi ya visa vya maambukizi ya Corona vinazidi kuongezeka hata zaidi kutokana na hatua ya wakazi kupuuza masharti ya kudhibiti virusi hivyo.
Mpaka leo Kilifi tumekuwa na visa 504, na visa hivi 504 vingi vimepatikana hivi majuzi. Hivyo basi hii inaashiria kwamba idadi ya maambukizi katika kaunti yetu ya Kilifi imeanza kupanda na kupanda kwa kasi. Kuna sehemu zingine hapa katika kaunti ya Kilifi kwamba katika awamu ya kwanza ama wazungu wanaita ile first wave, kulikuwa na visa vichache sana.
Kingi anasema kuwa ongezeko la visa hivyo inatokana na madereva wa masafa marefu sawia na raia wa kigeni ambao wanazuru katika eneo hilo.
La kwanza ni truck drivers ambao wanatoka nje na kuingia. Kama ujuavyo, ukanda wa kuvuna chumvi unapatikana katika sehemu ya Magarini. Kwa hivyo lori nyingi za kutoka mbali zinapita kote huko, mwishowe zinaenda pale Magarini. Na wakati wanangoja lori zao zipate shehena ama zijaze shehena, wanatangamana na wananchi.
Kutoka kaunti ya Kilifi, nikiripotia runinga K24, naitwa Charobanda.